Morogoro Amiri Nondo ameongoza mamia ya wakazi wa manispaa hiyo kuaga miili ya watu wawili waliofariki kwa kuungua na moto baada ya kutokea hitilafu ya umeme kwenye nyumba walimokuwa wakiishi. Nondo pia ameagiza vyombo husika kufanya uchunguzi ili kubaini kama kuna uzembe ulifanywa na watumishi wa TANESCO mkoa wa Morogoro ili hatua stahiki zichukuliwe. Tukio la kuungua moto kwa nyumba hiyo na kusababisha vifo limetokea Mei 9 mwaka huu majira ya saa 6 usiku mtaa wa Zahanati mjini humo, huku familia hiyo pamoja na wakazi wakitupia lawama TANESCO kwa kushindwa kushughulikia hitilafu ya umeme iliyokuwa nyumba hiyo licha ya kupewa taarifa kwa zaidi ya wiki moja iliyopita. Waliofariki kwenye ajali hiyo ya moto ni pamoja na Nicholas Makundi mwenye umri wa miaka 96 na Elulu Sin Makundi mwenye umri wa miaka 93. Tupate taarifa kamili.
Ni tukio la kusikitisha ambalo limepoteza maisha ya watu wawili pamoja na mali. Katika kuuaga miili ya marehemu hawa, agizo linatolewa uchunguzi kufanyika kwa mamlaka husika ili familia ya wafiwa itendewe haki.
Kwa pamoja kwa tukio la moto. Tukio hili limetokana na TANESCO kuchelewa kuja kufanya kazi ya kurekebisha miundombinu ya umeme katika hii nyumba. Pengine nitoe wito kwa mamlaka na vyombo vinavyohusika vifanye uchunguzi juu ya jambo hili, na pale ambapo itaonekana kwamba pengine kuna uzembe ndio uliosababisha matukio haya, basi hatua zichukuliwe.
Kweli mwili upo, na mwili huo Mungu ameumba kwa makusudi, kwa makusudi ya sisi tukamtumikie. Bwana asifiwe.
Hata hivyo, majirani, ndugu na mtoto wa marehemu aliyekuwa safari wakati ajali hiyo ikitokea wanaeleza kusikitishwa kwao dhidi ya uzembe uliofanywa na shirika la ugavi wa umeme TANESCO.
TANESCO wamehusika kwenye hili kwa sababu kwamba kwa kuwa nishatoa taarifa muda mrefu, na wao wangekuja kama wale waliokuja mara ya kwanza wakaahidi kwamba mtu wa mita angekuja, kama wangekuja kwa wakati isingetokea hili, maana wangehakikisha kujua tatizo kwamba ni mita ni mbovu au wangerekebisha. Lakini sasa wamekaa tu muda mrefu mpaka ikatokea.
Hili tatizo limeripotiwa ndani ya mwezi mmoja, lakini wameshindwa kuchukua hatua. Walikuja TANESCO hapa mara mbili, wakasema sisi hatuhusiki na mita, tutakwenda kuzungumza na wahusika na mita, watakuja kurekebisha hili tatizo. Matokeo yake hawakuja.
Na walikuja wengine wakatengeneza, akasema kwamba tatizo sio la kwao, tatizo kuna watu wanahusika na kitengo hicho, kwa hiyo wataenda kuwafuatilia.
Star TV imeutafuta uongozi wa TANESCO Morogoro na kumpata kwa njia ya simu afisa mahusiano wa shirika hilo mkoani Morogoro, Masha Simfukwe, aliyekuwa kikazi nje ya ofisi hiyo.
Hao hawakuja kuripoti zaidi ya mwezi mmoja. Taarifa hapa kwetu wamekuja kuripoti emergency tarehe 3 mwezi wa 5, na tarehe 3 ilikuwa ni Jumapili, sio siku ya kazi. Kwa hiyo watu wanavyoingia kazini Jumatatu, sasa mnachukua taarifa, nenda huku nenda kule. Mafundi walienda pale waliangalia, lakini mafundi walichokikuta pale, ile mita imekufa, haitoi umeme, kwa sababu hizi mita za luku tunasema nyingine imekufa inapitisha umeme. Ikiwa inapitisha umeme, mteja anapata umeme kama kawaida, lakini yani unapita moja kwa moja kwenye unit, hauhesabii kwenye unit kwamba kwenye mita kwamba anatumia unit. Kwa hiyo kwa mita ile imekufa, hawakuwa na umeme kabisa kabisa.
Miili ya marehemu hawa imesafirishwa kwenda kuzikwa mkoani Kilimanjaro. Mungu ailaze roho za marehemu hao mahali pema peponi. Amina. Kasiruda Mgeni Mlimila, Star TV, Morogoro.